Mimi Sheikh Hassan Othman Ngwali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Sheikh Hassan Othman Ngwali naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Kadhi Mkuu wa Zanzibar, na nitafanya haki kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, Katiba ya Zanzibar na sheria nyingine zilizowekwa, bila ya kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Sheikh Othman Ame Chum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Sheikh Othman Ame Chum naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu kadhi mkuu wa Zanzibar, na nitafanya haki kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, Katiba ya Zanzibar na sheria nyingine zilizowekwa bila kushawishiwa, hofu, upendeleo, chuki, na kwa vyovyote vile sitatoa siri ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mahakama haitoi talaka, bali wanakuja watu kudai talaka, na tuseme kwamba wanaokuja pale inakuwa takriban wameshakuwa na migogoro katika familia, zimekuwa mikubwa sana migogoro yao ile. Kwa hivyo kama sisi hatuwezi kumzuia mtu kwamba aseme anataka talaka, pahala pana mgogoro tumeuona, tukalazimisha ndoa ile iendelee, kwa sababu wanasema panapokuwa na mambo mawili yote yana athari, tunaangalia lipi lenye athari kubwa zaidi, lenye athari ndogo tunalifanyia kazi. Ikiwa familia inagombana, inapigana kila siku, tunaona ni bora kutenganisha watu hawa wakabakia na amani, kila mmoja kwa upande wake akaanza maisha kwa namna anavyotaka. Vinginevyo ukilazimisha pale iendelee, basi itakuwa hapana ndoa wala hapana maisha, itakuwa ni vurugu na amani haipo, na kitu tulikuwa hatukitaki katika nchi yetu. Tunataka amani ibaki iendelee kama kawaida. Mikakati yetu inshallah kwa pamoja tutasaidiana katika kutoa taaluma, ikiwemo imeanza muda wa kiasi kama vyuo vya mafunzo ya ndoa, maadili ya ndoa vimeanzishwa, na hivi ni mashirikiano kati ya taasisi ya ni ofisi ya kadhi mkuu, ofisi ya mufti mkuu pamoja na jumuiya ya maimamu ambao ni taasisi zimeshirikiana katika kufunza wanajamii maadili ya ndoa. Na tunaamini wito wangu kwamba niwatake watu kabla ya kuoa au hata kama washaoa hawakupata mafunzo haya, basi ni muhimu sana sana sana, kwani tumeona wale ambao wamepitia katika maeneo hayo basi wako vizuri katika maisha yao ya ndoa. Migogoro haiepukiki katika ndoa, lakini ukiwa na taaluma basi ni rahisi kuitatua wepesi sana.